Toka wapi huko?
Nikuulize na wewe unatoka wapi na wewe malaya?
We, dada ishia hapo hapo. Mimi sio malaya, mimi mke wake mtarajiwa.
Unajidanganya msichana.
Femi, nimekuuliza swali nitajijibu. Sio swali na swali. Na daima swali haiwezi kujibu swali. Swali nipe jibu. Umetoka wapi huko?
Ulikotoka wewe ndio ninakotoka mimi.
Femi, I'm spending a lot of money on you. I'm doing everything that I can do to his wife. What are you missing? Ni kipi ambacho unakosa kutoka kwangu? Kipi sitimizi kutoka kwako?
Sikiliza nikwambie Jay. Vile vitu muhimu ambavyo wewe kwako nilikuwa sivihitaji ndio ninavyopata kutoka kwa huyu.
What? You must be joking. Bwana mdogo, naamini ya kwamba daima huwezi kupima maji kutumia kwanza lako la mkono, wala huwezi kupima mavumbi ya dunia katika pishi. Unajua ni nini natumia juu yake? I'm spending much on her. Sihitaji ulays your hand on her.
Sikiliza kaka, sikujui unijui, lakini nasikitika kwa kujiamini wakati nakuona uko na mpenzi wangu. Sesi, hiki kinguchiro umekitoa wapi?
We, ishia hapo hapo. Huyu ni mwanaume ambaye atahitaji kunioa.
Ha? Yaani mume wangu Jay, umemwahidi msichana watu utamuoa? Msichana, unajidanganya. Huyu Jay is my husband.
What? Je, kumbe wewe ni mume wa mtu alafu unaniahidi mimi kunioa?
Ceci, I'm a man of my words. What I said is what I meant.
Sikiliza Sesi, huwezi kuniambia kwamba huyu anataka kukuoa wakati tunapofika mimi na bado nakupenda. Please, bado nakupenda.
We, ungekuwa unanipenda usingetoka huko na uwe mtu mzima ovyo.
Tafadhali.
Samani, mimi sio mtu mzima, nimemzaa mimi huyu.
Mpenzi wangu, please, tafadhali, nakuomba mpenzi wangu iishi.
Kabla ya kusema, tambua wewe Jay ameniahidi mume wangu. Kwanza pesa. Naomba utoe pesa zangu.
Femi, please.
Sikiza Mgembo, naomba pesa zangu.